Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya story ambayo nimekusogezea hapo chini baada ya King wa mziki huu ambaye ni ALIKIBA kutokuwepo kwenye listi za mameneja wa Diamond ambaye ni Salama SK na Babu Tale, huku listi moja HARMONIZE ambapo alishika namba 7 na akajiita CR7, huku listi nyingine akishika namba 10 akijiita Lionel Messi. Lakini issue hiyo ilimchukiza sana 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 ALIKIBA. Mange Kimambi amekuja na kuingilia kati issue hiyo, ameposti ujumbe ambao nimekusogezea hapo chini ambao nilikuwa ni wa ALIKIBA akilalamika sana kuhusiana na sakata hilo. Mange Kimambi yeye ameingilia kati na kuandika katika ukurasa wake wa Mange Kimambi akasema hivi: ALIKIBA imekuwaje tena? Akaweka emoji za macho. Oh, ALIKIBA imekuweje tena? Akaweka emoji zake safi kabisa za macho. Akasema hivi: Kiba kweli yamemfika shingoni. Kuhusu listi za wasanii bora 2022 walizotaja kina Babu Tale na Salama SK, akaunti yake ya Insta imedukuliwa. Oh, eti akaunti ya Kingi ALIKIBA itakuwa imedukuliwa. Akaendelea kusema hivi, maana hata huo mwandiko mbona kama sio wa Kiba. Oh, hata mwandiko ambao ameandika pale kwenye ujumbe huu ambao nimekusogezea kwenye content ambayo ipo hapo chini sio wa ALIKIBA. Akaweka emoji za kushangaa maskini. Akasema hivi, Kiba amekuwa hajui kuandika vizuri leo. Kiba amekuwa hajui kuandika vizuri leo. Alafu mjombakimbulu ndio HARMONIZE. Akaweka emoji za kucheka sana, yani amecheka sana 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 mpaka jino la mwisho na hisi lilionekana. Mbona HARMONIZE wanamuonea sana, ana majina mangapi? Du, oh, mbona HARMONIZE wanamuonea sana, ana majina mangapi? Mara Anko Mchumari, Anko Kimburu, sijui Kimburu, majina kibao. Kwa nini mnamuonea sana HARMONIZE? HARMONIZE, HARMONIZE, why? Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi. Hapo amekuja na kuongelea sakata hilo, huenda akaunti ya ALIKIBA itakuwa imedukuliwa. Kwa nini ALIKIBA leo ndoa anakuwa hajui kuandika? Siku zote anajua, kwa sababu kwenye ujumbe huo ALIKIBA amechapia sana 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 sana. Lakini wadau huku kwenye ukurasa wa Mange Kimambi na wao wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii. Je, ni kweli wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa Wasafi Online, ALIKIBA bana hajaingia kwenye top 10 ya listi ya wasanii bora ambao wamefanya vizuri mwaka huu, huku yeye akiwa ametoa albamu yake safi kabisa, ambapo napenda tu nigusie gusie kwa uharaka top 10 ya wasanii hao ambao Babu Tale yeye amekuja aliorodhesha top 10 yake, akaanza kwa Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso Khan, Nandy, Rayvanny, Marioo, HARMONIZE namba 7. Hapa ndo alipojiita CR7. Alimshukuru Babu Tale kwa kumfanya awe CR7. Akaendelea kwa namba 8 alikuwa ni Jux, namba 9 Jay Melody, namba 10 ni Lava Lava. Oh, hey. Namba 10 akiwa ni Lava Lava. Hiyo ndio ilikuwa top 10 ya mbunge wa Morogoro Babu Tale. Ilikuwa alitoa siku ya Christmas, akasema Christmas and the New Year. Oh, hehe. Lakini huyu hapa alikuja akaweka hivi. Huyu hapa Salama SK alikuja akasema hivi, Diamond alikuwa ni namba 1, Zuchu akiwa namba 2, Mbosso Khan Mshedede Muhindi wa Kusini huyu alishika namba 3, huku na penyewe kwa Babu Tale ameshika namba 3, Marioo alikuwa namba 4, Marioo alikuwa namba 4, huku kwa Babu Tale alishika namba 6. Jay Melody akiwa amna, sorry, Rayvanny akiwa namba 5, lakini huku kwa Babu Tale alishika hiyo namba 5, kwa hiyo imejirudia. Jay Melody alishika namba 6 kwa SK, huku kwa Babu Tale Jay Melody alishika namba 9, lakini ALIKIBA aliingia kwenye listi ya Salama SK akishika namba 7, ambapo huku kwa Babu Tale Namba 7 hiyo ilishikwa na Harmonize, yeah, CR7 huyu, huku namba 8 ikishikwa na Nandy, huku alishika namba 4 kwa Babu Tale, Lavalava akishika namba 9, Lavalava yeye huku ameshika namba 9, wakati huku kwa Babu Tale alishika namba 10, lakini Harmonize huku ambaye alishika namba 7, huku kwa Salama SK ameshika namba 10, akajiita Lionel Messi. Asante kwa kunifanya kuwa Lionel Messi. Hiyo ndio ilikuwa ni listi ambayo ALIKIBA bana ameingia kwenye listi ya Salama SK, lakini kwa Babu Tale bana yeye du hajaingia kabisa yani, labda itakuwa 20 huko, lakini kwenye top 10 hakuwahi kuigusa, ndio ilikuwa hivyo. Lakini wadau na wao wamekuja wakaendelea kuzungumzia, wakaweka komenti zao safi kabisa. Kila mmoja alisema la kwake, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yani hadi jina la nchi wamekosea hawa, mbwiga kweli. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kunyosha mikono akasema hivi, wanamchokonoa kingi wananyege hao, lakini du wanamchokonoa kingi wananyege hao. Lakini huyu hapa du, kweli dunia kigeugeu. Leo hii ALIKIBA ni wa kuandika kama mkwa, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, si Wasafi wameanza kiki zao za show yao iliyobuma, eti tiketi milioni 10 na milioni 7 na laki 5. Wanadanganya nani anayetaka kwenda kuangalia utopolo wao? Oh, huyu anabishi kabisa, anasema hiyo tiketi bana haiwezi kawezekana, wanabisha sana. Lakini huyu hapa alikuja akamjibu huyo alikuwa anabishi akasema hivi, hakuna tiketi ya milioni 10 na legend ni 100,000. Hivi hiyo show kumuona Zuchu na Diamond ulitaka Lamada waweke shingapi? Alafu kumbuka wanaopanga bei za show sio Wasafi, ni Lamada Hoteli. Oh, wanaopanga show hizo bei, lakini na za bei ndogo zipo, sio kwamba eti zote ni bei eti bei ni milioni 7 milioni ngapi? Na bei ndogo kama hebu ngoja tukapitia tiketi hizo. Lakini hapa wakisema tiketi za milioni 5 slot asilimia 80 itakuwa imeisha. Lakini hii hapa tiketi za milioni 7 laki 5 slow down, yani zimeisha kabisa. Du, he, kuna tiketi za milioni 3 ambao ni gold, lakini platinum ni milioni 5, diamond ni milioni 7 na hizo ndo baadhi za tiketi ambazo zinapatikana sehemu mbalimbali sana. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, kuwa kituo chako bora na pendwa kabisa cha kuchukulia udaku na umbea wa moto moto.